Kama wewe ni mpenzi wa filamu za Tanzania, bas I'm very sure umecome across hii film ama filamu inayojulikana kwa jina Snake Boy. Na ningependa tu nikujuze ya kwamba Snake Boy imekuwa ikirun katika YouTube channel ya clamvevo ambaye ndio producer ama mwanzilishi wa hiyo filamu. Na nikujuze tu ya kwamba ameweza kufika kikomo ama wameweza kufika kikomo cha hiyo filamu ambayo pia imekuwa ni series. Na nikujuze tu kwamba imekuwa na episodes, mini episodes kuanzia 1, 2 hadi 10 hadi 17. Na leo ameweza kuweka ya finale ambaye pia inafanya ikuwe sa episode 18 zote. Na imekuwa filamu nzuri sana, imekuwa na mambo mengi, vituko za kutisha, nyoka, watu wanamezwa, watu wananyongwa. Yani amekuwa tu anaonyesha vitu ambazo hufanyika katika tradition, tamaduni, vile watu like, ni kama kitambo, yani vile watu walikuwa wanahukumiwa. Si kama siku hizi mtu akikosa anaenda court, anaenda jela. Kitambo ilikuwa unapewa hukumu, ama pia katika kingdom zingine. So ni mtu ambaye amekuwa anaonyesha Afrika jinsi gani Afrika iko. Yaani alikuwa anaonyesha dunia jinsi gani Afrika iko. Na amekuwa na mashabiki wengi sana huyu clamvevo, yani kutoka East Africa. Manake nikipitia katika comments za hiyo hizo episodes naona mashabiki kutoka Kenya, kutoka Congo, kutoka wapi, kutoka Tanzania kwenyewe. Yani mashabiki chungu nzima, yani East Africa nzima kijana ameteka. Na YouTube channel ya kwake ina run mbaya sana. Yani anaelekea kugonga subscribers milioni 1. Manake kwa sasa ako 970 something k subscribers. Na unaweza enda pale ukaconfirm mwenyewe. So nimekuja tu kujuza kwamba Snake Boy, series ya Snake Boy imefika season finale. Na unaweza enda pale kwa YouTube ya clamvevo ukaweze kujitazamia. Na nikuambie tu director mwenye alihusika na hii filamu anaitwa Kakoso. Na Kakoso pia linaloshangaza ama linalokushtua pia, alikuwa kama actor ndani ya hiyo filamu. Na naweza kuambia kwamba kama kuna madirector nimeona wamefanya kazi nzuri sana, basi ni huyu Kakoso. Manake amefanyia huyu kijana wetu kazi nzuri sana, yani kazi murwa. Manake ukiona jinsi alikuwa ana direct mpaka hadi behind the scenes. Naweza kuruhusu tu ama naweza kurefer ukaweze kwenda kwa YouTube ya Kakoso director, utaona behind the scenes za The Snake Boy. Utamwona ni yeye ndiye ana direct wakati, yani at the same time yeye pia ako kwenye screen, pia ana act. Yani ame act vizuri sana, yani ungejua kama yeye ni director pale. Vile vile tunamuona huyu mganga aliact role nzuri sana, Mwakatobe. Kumbuka Mwakatobe ameinuka kutoka kwa nani? Clamvevo. Clamvevo ndiye amefanya Mwakatobe akajulikana sana na imempelekea kumpa kazi nyingi sana. Kwa hivyo imefanya Mwakatobe akafanya kazi na watu wengi sana. Naam, kama huwa unatazama hii filamu, I'm very sure nikiongea kuhusu Mwakatobe unajua naongelea nani, nikiongea kuhusu Kakoso director unajua nazungumzia nani. Na usilojua tena ama lenye ningependa ujue ni kwamba hii filamu huyu jamaa ameweza kushirikisha watu wengi sana, zaidi ya 50, tuseme hata kuelekea watu 100. Kwa nini? Anasema ya kwamba katika mojawapo ya interviews zake aliwahi sema ya kwamba amekuwa akipata direct messages ama requests za kufanya collab na anashindwa atawashirikisha vipi. Kumbuka Clam amekuwa ni mtu wa kufanya comedy ya hizi skits fupi fupi ama video fupi fupi, lakini akaanza kufanya pia film. Film ni ile kama ya series 30 minutes, 26 minutes, lakini ina flow kwa episodes. Kwa hivyo amekuwa akishirikisha watu, unaona mtu anafika kwa hii episode labda anakufa, mwingine anaingia ama mwingine anaendelea. So amekuwa akishirikisha wanakijiji wengi ama watu ambao walikuwa wanatamani kuonekana katika filamu zake. So tunaona ni mtu ambaye ana support talent katika himaya yake ama upande wa uko wa Tanzania. So tunaona umoja fulani ambao huyu Clamvevo ameamua kuleta katika tasnia ya movie kule Tanzania. Naomba pia Wakenya wakaweze kufanya vile vile. Sijaona Mkenya mwenye amefanya akashirikisha watu wengi kama vile Clamvevo alivyoshirikisha watu wengi katika hii filamu yake ya Snake Boy ama ukipenda series. Naam, sijui umejifunza nini kutokana na hii filamu ya Snake Boy kutoka Tanzania, manake washabiki wengi wanatoka Kenya. So naomba mkaweze kunipa maoni yenu, na kama wewe pia ni shabiki wa Clamvevo na unatoka Tanzania na unatazama hii channel ya Tom wa Roberto TV, je, una maoni gani? Umejifunza nini kutokana na hii filamu ya Snake Boy? Wache ujumbe wako pale kwa kwenye comment section na uniambie unatoka wapi pia nchi gani, ndio pia mimi nikaweze kufurahi, nikaweze kujua naanza kupata mafans kutoka nchi gani. Asante sana kwa muda wako. Mimi wako hapa Tom wa Roberto, kama dawa, kama K, yani kama kawaida. Kama ni Watanzania wananisikiza, kama K inamaanisha kama kawaida. Mimi hapa kukupa udaku tu kuhusu tasnia mbalimbali. Kama kawaida umeona nimekuwa nazungumzia kuhusu kipindi cha Beki, vile vile hapa hivi na guzia guzia kuhusu Snake Boy. So mimi napenda sana kuongelea sanaa, ndio nataka yani vijana pia wakaweze kuwa inspired, na pia niko na kampeni ya kwamba watu wakaanze kuanza YouTube channel. Kwa hivyo unaweza anza pia we YouTube channel ukaanza kufanya kazi kama hizi na ukaweze kupata na uanze kupata mafans. Haijalishi kama uko na marafiki ama una, wewe anza tu, manake YouTube ni platform. Wewe ukipost YouTube wakiona inapata likes, wataanza kuirecommend ikafikia watu wengi, na huenda unaweza kuwa star wa kesho. Kwa hivyo usiogope chochote. Asante sana kwa muda wako, tupatane kwa video nyingine. Usisahau kufinya alama ya subscribe, weka kengele ya notification, ndiposa nikipost unakuwa mtu wa kwanza kutazama. Bye bye.